الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأسعد وأشقى وأضل بحكمته وهدى ومنع وأعطى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى والرسول المجتبى، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، ألا فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, nawahusia basi na kuacha kuhusia nafsi yangu ya kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani matangazo matatu hayatafutika mpaka siku ya Kiyama. Matangazo matatu hayatafutika mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho mitume mingine haipo tena, na yeye kuwa ni mtume wa mwisho, na wala hatokuja mtume mwingine baada yake. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuja amewakuta jamii alionayo fi dhalalatin wa hamajia, ipo katika upotevu mkubwa na mambo mengi yasiyokuwa ya kistaarabu. Amefanya kazi kubwa sana, kazi mzito sana ya kuwalingania watu ili kukaa katika mstari ulionyoka anaoupenda Allah tabaraka wa taala. Na katika hali hiyo imemchukua miaka 13 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefukuzwa katika mji aliyokuwa anaupenda alikozaliwa Maka, na waliokuwa wanamfanyia vitimbi na njama mbalimbali ni watu wake wa karibu, na hili sio jambo la kustaajabisha. Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, waliomtosa kisimani walikuwa ndugu zake, lakini waliomsaidia walikuwa wapita njia. Bwana Mtume sallam waliokuwa wa kwanza kumkataa ni baadhi ya ndugu zake, lakini watu wa Madina wakampokea mikono miwili kwa shangwe na vigelegele, wakapigana naye bega kwa bega mpaka akaweza kukomboa miji mbalimbali na hatimaye akaweza kurudi katika mji wa Maka kuja kufungua mji wa Maka na ukawa chini yake. Miaka 23 hiyo kupita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amepigana vita vingi na alishaweka azmia mwaka uliopita kwamba aje kufanya ibada, lakini wafuasi na watu wa Maka walimkataa, naye akarudi katika mji wa Madina akasubiri kipindi ambacho wamekubaliana.
Baada ya kwisha katika makubaliano hayo, sasa anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya ibada ya hija Maka. Tetesi, habari zimevuja kwa watu na mataifa mbalimbali kwa mwaka huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya ibada ya hija Maka. Watu wengi wakawa na shauku na hamu kubwa ya kwenda kufanya ibada ya hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 23 imepita, yuko nje ya mji wao aliozaliwa, anarudi sasa Maka. Watu wengi wakawa na hamu, akaweka azma ya kwenda kufanya ibada pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala ndiye mpangiliaji wa mambo. Ulianza jambo hapa na kulimalizia kule anakotaka kwa hikma anayojua yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia hamu watu wengi mwaka ule wakahudhuria ibada ile ya hija. Katika ibada hiyo ya hija ambayo maarufu inaitwa Hajatul Wadaa, hija ya kuaga, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kutumia jukwaa hili, platform hii, kutangazia umma mambo ya msingi ya Uislamu. Sira zinatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba nzito kwenye siku hii. Kwa hiyo katika siku hii kuna tangazo la kwanza halitasahaulika, halitafutika mpaka siku ya Kiyama. Tangazo lipi? Yakulu tabaraka wa taala, wa adhanu min Allahi wa rasuli ila nnasi yawma alhajji alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa bashiril ladhina kafaru bi'adhabin alim. Tangazo hili linatoka kwa nani? Linakwenda kwa nani? Lina ujumbe gani? Na lina malengo gani ya ujumbe huu? Wa adhanu min Allahi wa rasuli, tangazo hili linatoka kwa Allah na mtume wake, linakwenda wapi? Linakwenda ila nasi, kwa watu wote, mimi na wewe. Tangazo ni lini? Yaumul haji akbar, linatolewa siku ya hija kubwa. Ikhtalafa alulama, hija kubwa ndio ipi? Ndio siku gani? Wapo waliosema siku ya Arafa, wapo waliosema siku ya mwezi 10. Ala kulli hali, yaumul haji akbar ndio siku ambayo tangazo linatolewa. Tangazo lenyewe ni lipi? Tangazo lenyewe ni hili: anna Allaha bari'u minal mushrikina wa rasulu. Tangazo linalotoka kwa Allah pia na mtume hivyo hivyo anatakiwa aliseme tangazo hili kwamba Allah mtukufu bari'u minal mushrikina wa rasuluhu, Allah yuko mbali kabisa na washirikina, pia na mtume wake naye yuko mbali na washirikina. Platform, jukwaa hili, Allah anatoa amri patangazwe tangazo hili. Hili ndio tangazo ambalo litaendelea kudumu mpaka siku ya Kiyama. La kwanza, kwamba Allah yuko mbali na washirikina na mtume wake pia yuko mbali na washirikina. Anaowaambia watu wenyewe watu gani? Ndio wale juzi na jana, mwaka mmoja miezi miwili iliyopita, ambao walikuwa anapigana nao vita, anapambana nao, wanampiga, wanamtukana, ndio tayari waliweka kwenye msikiti mkubwa masanamu mengi, yeye amekuja amevunja vunja, ameondoa. Wapo jamaa zake wa karibu, wapo maami zake, wapo pale, wote wamekusanyika wakiwa na hamu, kuna nini mwaka huu? Tangazo la kwanza anaambia Anna Allaha bari'u minal mushrikina, Allah yuko mbali na washirikina. Kwa hiyo hata kama kuna mshirikina wa sasa hivi ajitambue, ajue kwamba huyo yuko mbali na Allah na mtume wake. Sasa cha msingi kilichokuwa cha faida kwenu ni hiki: fa in tubtum, ikiwa mtatubia, mtarejea, mtaacha mambo ya ushirikina, fahuwa khairun lakum, ni bora kwenu na ni bora kuacha ushirikina. Lakini wa in tawallaitum, mkapuuza, mkakengeuka, mkaendelea na mambo yenu ya kule jahilia, faalamu, tambueni ya kwamba ninyi annakum ghairu mu'jizillah, hamwezi kumpokonya, hamwezi kupokonyoka, hamwezi mkakimbia kutoka katika nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, wape bishara njema wale wenye kukufuru kwamba watapata adhabu iumizayo. Kwa tangazo hili litaendelea na litabaki mpaka siku ya Kiyama. Atakayeacha ushirikina na akarejea na kutubia, fahuwa khairun lakum, na atakayeona kwamba hayana maana akaamua kuendelea akaacha kheri akaendelea na ushirikina, ajijue kwamba hatoweza kufurukuta na kukimbia nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamkamata na atamwadhibu adhabu iumizayo. Na sisi tunatakiwa turejee, tutubie, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Mtu mmoja alikutwa msikitini na aliyemkuta bana ananyosha mikono, analia, anaomba na shida zake nini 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 nini. Basi baada ya kumaliza pale, yeye bwana alomkuta akamwita, ambaye samahani kidogo, vipi, mbona unalia sana, ulikuwa una shida sana? Anambia naam, na shida sana, ndio maana namlilia Allah tabaraka wa taala. Ile bwana akaingia kwenye begi yake akampa pesa nyingi, pesa nyingi akampa, kisha akampa kadi yake, akamwambia basi hizo pesa utafanyia mambo yako, na hii kadi inshallah utakapokuwa na shida utanipigia mimi nitakusaidia. Bwana akasema barakallahu fika fi malika wa auladika, Mungu akubariki wewe na mali zako na watoto wako. Ama hii kadi ibaki nayo, kwa sababu itanitoa katika target, itanitoa katika malengo. Mimi mwenyewe najijua nikiwa na shida ndogo kubwa ninakuja hapa ninamlilia Allah tabaraka wa taala, lakini nikishachukua kadi hii nitakutegemea wewe. Nauma bana, nauma huku si hivi. Sasa kadi yako nenda nayo, mimi nikiwa na shida nitakuja kufanya kama hivi ambavyo leo nimekuja. Huyu bwana kwa uchamungu wake hataki kumtegemea binadamu, anataka aendelee kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Tunatakiwa tuachane na ushirikina, kutegemea vitu, na badala yake tutegemee Mola muumba wa vitu. Ayuha rahiba, tangazo la pili ambalo litaendelea kubaki halitafutika ni hili lifuatalo. Yaqulu tabaraka wa taala: wa adhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amiq. Wa adhin fi nnas, Allah tabaraka wa taala anamwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wa salam, anamwambia wa adhin fi nnasi ay a'lin wanadi fi nnasi bisautin, tangaza na waite watu kwa sauti, bilhaji, waje hudhuria ibada hii ya hija. Faqala Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabii Allah Ibrahim akasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama yablughu sauti, sauti yangu itafika wapi? Wama yablughu sauti, sauti yangu itafika wapi? Faqala, Allah akasema alaika aladhan wa alaina albalagh, juu yako wewe ni kusema tu, kutangaza tu, ama akina nani watasikia, itafika wapi, ile lipo katika uwezo wetu sisi. Faqama Ibrahim alayhi salatu wasalam ala almaqam, Nabii Allah Ibrahim akasimama kwenye kitu kinachoitwa makamu Ibrahim, ambacho kwenye jukwaa ile alikuwa anatumia kujenga msikiti, akasimama pale. Fartafa bihi almaqamu hatta sara ka atwalil jibali, Makamu ile baada ya kusimama Nabii Allah Ibrahim ikarefuka ikawa kama mlima mrefu. Fa adkhala usbu'aihi fi udhnaini, Nabii Allah Ibrahim akaingiza vidole vyake viwili kwenye masikio yake. Wa aqbala biwajhihi yaminan wa shimalan, akaelekeza uso wake kulia kushotoni, sharqan wa ghariba, mashariki na magharibi. Wakala, akasema, ya ayuha nasu, enyi watu, ala, tambueni ya kwamba inna rabbakum qad bana lakum baita, Mola wenu amewajengea nyie nyumba tukufu. Wakataba alaikumul hajj ila albaiti, na amewafaradhishia nyie juu yenu kufanya ibada ya hija. Faajibu rabbakum, mwitikieni Mola wenu. Faajabahu kullu man kana bihajin, akaitikia wito huo kila yule ambaye aloandikiwa kufanya ibada ya hija, min aslabi labai wa arhami lummahat, kutoka katika migongo ya mababa zao na matumbo ya mama zao huko waliko, walioandikiwa na Allah, waliokiwa kadari na Allah kwamba watahiji, wakaitikia wakasema, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata washukr laka washukr ila akhir. Wakaitikia talbia hiyo, wakaitikia wito huo. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, fa awwalu man ajabahu, wa mwanzo kuitikia wito huo walikuwa ahlul Yaman, watu ya Yemeni, kwa sababu anasema fahum aktharu nasi haja, hao ni miongoni wa watu ambao watakaokuwa wanafanya ibada ya hija kwa wingi sana. Kwa wito huu aliousoma, aliyolitoa Nabii Allah Ibrahim, mpaka hivi leo litaendelea tangazo hili la ulazima watu kwenda kufanya ibada ya hija, na ni wajibu na ni moja katika nguzo tano. Na nichukue fursa hii kuwakumbusha wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia wenye nia ya kufanya ibada ya hija. Hija mwaka huu taratibu zimebadilika, sio zile mlizozoea. Mnakaa mpaka baada ya Ramadhani, fungo mosi, fungo pili, mnaenda kujiandikisha kwenye taasisi za hija. Taratibu zimebadilika, natakiwa mjiorodheshe sasa hivi kwenye taasisi za hija mapema, ili taarifa zenu ziende mapema. Wameweka deadline, muda maalum wa mwisho mpaka Ramadhani 15 iwe kila kitu shakamilika. Sasa usije ukazembea ukaleta mazoea. Aqulu ma tasmaun astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barru karim.